الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فريق نبع الخير تحت إشراف شريف نصار بإفريقيا. نحن الآن في دولة تنزانيا، وسنقوم في هذا اليوم الطيب المبارك بذبح عجل ذكر نذر بإطعام بنية وفاء النذر لله تعالى عن ربيع عبد الله الشمري حفظه الله. اللهم تقبل يا رب العالمين، اللهم تقبل يا رب العالمين، واجعل هذه الصدقة خالصة ومقبولة لوجهك الكريم. اللهم احفظ ربيع عبد الله الشمري بحفظك الكريم.
Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, leo tupo tena hapa kuweza kuzungumza mambo fulani hivi ambayo tunaamini kwamba hutojutia kusikiliza hiki ambacho hivi sasa tumekuandalia kwa mida hii. Na kubwa zaidi, nipo na Ostaz hapa na lipo jambo muhimu sana ambalo limepata kujitokeza, na jambo hili ni la kuigwa, na kimsingi kama unavyofahamu yako mambo ambayo Mwenyezi Mungu huwa anayakubali hasa pale ambapo mja wake anayafanya, na si jambo lingine ni sadaka, kwamba sadaka ni imezungumzwa kwa namna mbalimbali, lakini leo tutazungumza na Ostaz hapa, atataja majina yake, lakini atatuambia ni sadaka gani ambayo hivi sasa inaendelea hapa Kiteto. Lakini tunaambiwa zaidi ya ng'ombe 1000 na mbuzi 1000 na ni vitu kama hivyo vimechinjwa hapa Kiteto kama kutolewa kama sadaka. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi kubwa zaidi. Utajua nini maana sadaka, lakini pia wewe kama Muislam, lakini pia kama mtu wa dhehebu lingine, mtu wa imani nyingine, tunapozungumzia sadaka si jambo geni kwako, lakini je, kwa engo hii ya Kiislamu sadaka ni kitu gani na inapaswaje? Habari za saizi. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Alhamdulillah, salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Na shehe, tunazungumzia habari ya sadaka. Sadaka ni kitu gani na huwa mara nyingi inapaswaje?
Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kwa majina naitwa Abu Talib Shaaban Uthman. Niko katika wilaya ya Kiteto kwenye mji wa Kibaya na mtaa ninaoishi ni Ngarenaro, na ni mwalimu na mudiri wa Shamsul Maarifi ambaye ni tawi la Mahadi Shamsul Maarifi ambaye iko kule Tanga, katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Tanzania.
Naam, ndugu mtangazaji, umezungumzia jambo la sadaka. Ni kweli katika mji wetu alhamdulillah tumepata baraka ya kuijiwa na wageni kutoka Misri.
Naam.
Takriban wageni hao tunao mwezi mzima kwa sasa. Jambo lao kubwa wanajishughulisha ni kutoa sadaka, na hasa hasa sadaka za nyama pamoja na mchele. Lakini pamoja na hayo kuna vitu vingine ambavyo wanaviahidi kuvifanya muda si mrefu kama kuchimba visima na kujenga misikiti. Lakini upande wa dini yetu ya Kiislamu tunapozungumzia suala la sadaka, sadaka kiujumla au kwa lugha fupi ni kitu chochote ambacho mtu anaweza akakitoa, ima akamnufaisha mwenzake binadamu kwa kula, au akamnufaisha binadamu kwa kuvaa, au akamnufaisha binadamu kwa chochote, au hata ambaye si binadamu. Yaani mathalan ukachukua maji ukampa mbwa akanywa, mnyama yeyote yule, au ukafanya jambo lolote, labda unaona kuna mnyama ameumia ukatafuta dawa ukamtibu.
Mnyama
Hii yote unaandikiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sadaka hii.
ni kama sadaka.
Lakini sadaka pia zinazidiana. Wenzetu hawa ambao wamekuja na wakawa wanafanya sadaka hii ya kuchinja hawajakurupuka, ni mambo ambayo wamekopi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia Qur'ani katika masala ya kuchinja imezungumza kwenye sehemu mbalimbali. Moja ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme, qul inna salati wa nusuki, sema ewe mtume, hakika swala yangu, wa nusuki. Nusuki maulama wamefasiri hapa kwa maana na ibada yangu ya kuchinja. Hakika swala yangu ninayoswali, wa nusuki, na kuchinja kwangu ninakochinja.
Nusuki.
Aya imetaja mambo mengi, lakini mimi nakwenda kule kwenye lillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فريق نبع الخير تحت إشراف شريف نصار بإفريقيا. نحن الآن في دولة تنزانيا، وسنقوم في هذا اليوم الطيب المبارك بذبح عجل ذكر نذر بإطعام بنية وفاء النذر لله تعالى عن ربيع عبد الله الشمري حفظه الله. اللهم تقبل يا رب العالمين، اللهم تقبل يا رب العالمين، واجعل هذه الصدقة خالصة ومقبولة لوجهك الكريم. اللهم احفظ ربيع عبد الله الشمري بحفظك الكريم. اللهم احفظ ربيع عبد الله الشمري بحفظك الكريم.
Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba hii swala la kuchinja ni swala ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia, na ukijikurubisha kwalo basi unapata thawabu. Kama vile unavyoswali unapata nini? Unapata thawabu. Kwa hiyo na katika afdalu sadaqat ni sadaqatu dhabhi. Katika sadaka bora pia na sadaka za kiwango ni sadaka ya kuchinja. Kwa hiyo fal insanu idha taqarraba ila Allahi bidhabhi, mwanadamu anapojikurubisha kwa Allah na hasa Muislamu akajikurubisha kwa kuchinja, akasema hiki kichinjwa na mchinja huyu mnyama kwa ajili ya Allah na anatoa sadaka, basi anapata thawabu nyingi kweli kweli katika swala kama hili. Kwa hiyo wenzetu wanalifanya hilo, na kwetu sisi ni ibra tupate mazingatio, kwa sababu hili jambo sio kwamba hatuwezi sisi Watanzania pia. Watanzania tunaweza, watu wa Kibaya hapa hapa mjini wanaweza. Ni swala la kujitoa, la kujitoa. Na ili ujitoe, sharti kwanza ujitambue. Wenzetu wamejitambua alhamdulillah, na wanajua kwamba wao lahum safarun wa safaruhum ila Allah, wanajua wanayo safari na safari yao ni kuelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na wanafahamu safari hii ya kuelekea kwa Mungu, laisa hadha safaru bil aqdam, wanajua hii safari sio safari ya kutembea kwa miguu, wa innama hadha safaru safaru alqalbi, safari ya kwenda kwa Mungu ni safari ya moyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema baada ya kueleza mambo fulani, kisha akasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, kwamba watu wanatakiwa kujua vitu kama hivi, kutoa sadaka za kuchinja na sadaka zingine mbalimbali, ni mambo ambayo yatakuja kuwanufaisha siku ya Kiyama, siku ambayo haitanufaisha mali mtu aliyokuwa nayo ambaye hajaitumia wala watoto aliowazaa, lakini yule aliyemwendea Mungu biqalbin salim, na moyo ulosalimika na ubakhili, ulosalimika na mambo machafu, moyo kama huyo ukamfikia Allah na moyo kama huyo ndo utapata manufaa. Kwa hiyo wenzetu wameijua safari hii, kwa hivyo wakasafisha moyo. Ukishasafisha moyo utajua kutoa ni jambo la muhimu.
Naam.
Ukishasafisha moyo utajua kutenda ihsani kwa namna yoyote, maanake hakuna ambaye hawezi kutoa sadaka. Ni tofauti na zaka. Zaka kuna kitu kinaitwa nisab na kuna zaka zingine mpaka hauli zizungukiwe na mwaka, lakini swala la sadaka hakuna anayepona. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu kazungumza, miongoni mwa maneno yaliyopo, man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi, yeyote ambaye ana nguvu, hana pesa huyo.
Alayhi wasallam. Ustazi, hivi sasa unazungumzia habari ya hata Watanzania wenyewe wanaweza wakatoa sadaka, lakini ni kama hatuoni hivi. Nini kinakosekana?
Kwanza ili jambo linaweza likawa lina sababu nyingi, lakini sababu ambayo ni kubwa zaidi na inaweza ikawa sababu ndogo ndogo zote zimeingia hapo ni qaswatul qalb, ni ususuavu wa moyo, ugumu wa moyo, ugumu wa mioyo ya watu.
Ugumu wa mioyo.
Hii inaweza ikawa ni sababu kubwa, sababu sadaka ni jambo ambalo mtu inatakiwa kama nilivyosema mwanzo, awe anajitambua na ajue kwamba ni jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na ni dhima. Unapopewa uwezo fulani, mwingine akanyimwa ule uwezo, ni haki yako kumsaidia, na ndo kitabu kilivyotuelekeza. Kwa hiyo mtu akiwa na ugumu wa moyo, hata akiwa na kitu hawezi kutoa, lakini mtu akiwa moyo wake ni mwepesi na moyo wake ni laini, basi hata akiwa na kidogo anatoa. Ndo yale ambayo tumeona kwa Imamu Ali karamallahu wajhahu wa radhiya anhu, mpaka Qur'an inashuka katika kuisifu familia yake kwa jambo la kutoa, na hali ya kuwa maisha yao ilikuwa ya kawaida sana. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Hao ni watu waliojua ni nini maana ya kutoa sadaka na faida za kutoa sadaka.
Aha.
Naam.
Hivi kwa yule ambaye anapewa hiyo sadaka anapaswa kufanya nini?
Vizuri. Anayepewa sadaka, kwanza, jambo la kwanza ni kuipokea, lakini akisha kuipokea, mafundisho sisi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kushukuru. Na shukurani, unamshukuru Allah, lakini unamshukuru na yule ambaye yeye imekuwa ndo sababu ya wewe kupata ile. Mwenyezi Mungu ndo msababishaji wa yote, lakini sadaka ile imepitia kwake. Kwa hiyo lazima umshukuru na yule pia. Ndo Mtume akasema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu, mtu huyu tabia hii hii atakuwa nayo mpaka kwa Mungu pia hawezi kumshukuru, hawezi kumshukuru.
Hawezi kumshukuru. Na kwa hapa Kiteto katika sadaka hii ya kuchinja, sadaka hii ya kuchinja ni takriban labaidha ng'ombe wangapi, mbuzi wangapi, kondoo wangapi wamechinjwa, na hata ngamia kama wapo?
Walillahi alhamdu, labda kwa vichincho ambavyo tumevichinja kwa upande wa idadi, kwa kweli idadi ni kubwa. Nikizungumza idadi ni kubwa kwa sababu na imani kama si 90% za watu wanaoishi mji wa Kibaha sadaka ile imewafikia, na baadhi ya vijiji ambavyo ni vya karibu na wilaya jirani kama wilaya ya Chemba, sadaka ile imefika. Kwa hiyo upande wa kondoo si chini ya kondoo 3700, na upande wa mbuzi si chini ya mbuzi 300, upande wa ng'ombe si chini ya ng'ombe 170. Kwa hiyo na bado sadaka hii kama tulivyosema inaendelea. Kikubwa ni mtu akija apokee na kuwaombea dua waliotoa, lakini vile vile na kupata ibra sisi ambao hatutoi.
Hatutoi.
Hiyo ni mazingatio. Wale ni binadamu na hakuna asiyependa mali. Kulluna yuhibbul mala, kila mmoja wetu mali anapenda, ila sasa ile mali usile peke yako, ndio mafundisho ya dini.
Anapenda. Na wengi wetu tunakula peke yetu.
Na wengi wetu pia tunakula peke yetu. Hii ni ubinafsi ambao katika Uislamu hii anania haitakiwi, inatakiwa umpendelee na mwingine vile vile kheri.
Haitakiwi. Na wanasema kwamba mpendelee jirani yako kama unavyojipendelea wewe mwenyewe.
Naam, wewe mwenyewe. Naam, na haya ndio mafundisho.
Sasa kwa wale ambao sasa wanaendelea nao kutoa, she umekuwa nao, nini wito wako kwao?
Wito wangu kwao, kwanza kabisa wamekuja katika jambo la kutafuta fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni mwenendo katika kila hatua Mwenyezi Mungu anawaandikia thawabu. Kwa hiyo wakifika katika mazingira, namna ya kupokelewa, wanaweza wakapokelewa kwa namna mbalimbali kufuatana na tabia za ile sehemu. Mahala kwingine wanaweza wakaenda, pengine ikaonekana hawa wana lengo lingine lisilokuwa sadaka. Cha msingi wao ni kuvumilia na kuwaombea Mwenyezi Mungu wale watu wapokee sadaka.
Naam.
Maana sadaka nayo raha yake ni ukitoa ipokelewe, na sadaka ukitoa isipopokelewa kwako ni simanzi kwa wewe mtoaji. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna maneno akituamrisha, anasema tasaddaqu fasayati alaykum zamanun.
Alaihi wasallam.
Mtume anasema toeni sadaka sasa mapema huu muda, kwa sababu kuna muda utawaijia. Muda huo mtataka kutoa sadaka na mtatoa, lakini hampati mtu wa kukubali. Mtu anakuambia lau ji'ta biha bil ams, ungekuja naye jana ningepokea. Amma alana fala hajata li biha, lakini wakati wa sasa hivi mimi sina haja na hiyo sadaka. Kwa hiyo wao pia wao wavumilivu. Kuna mahala wanaweza wakaenda watu wakaipokea vizuri, na sehemu nyingine wakaipokea kukawa na maneno. Wao wavumilivu kwa sababu wanatafuta radhi za Allah.
Wanatafuta radhi za Allah.
Naam.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulikuwa tunazungumza na Al-Ustadh Abu Twalib, na kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia swala la sadaka. Sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza vizuri kabisa, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisherehesha kwa namna alivyoweza kuisherehesha, na hakuna kigeni katika sadaka. Na kubwa zaidi hapa tutaka kuonyesha ni kwa namna gani sadaka hii imefanyika hapa Kiteto. Tumesikia ng'ombe, mbuzi na kondoo zimechinjwa hapa, ni sadaka. Watu wamenufaika, lakini pia wameelekeza namna gani ambavyo anayepokea na anayetoa sadaka anavyopaswa kuwa. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Hatuna la ziada kwa hivi sasa. Neno lako la mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, kipi ambacho anapaswa sasa azingatie zaidi ya hiki ambacho umekieleza?
Naam, Nadhani ndugu mtangazaji, baada ya maneno mengi tuliyozungumza, neno langu la mwisho kubwa zaidi ni kila mtu kuiga hao wenzetu wanaotoa sadaka. Sadaka ni wajibu wa kila mtu, na ukishatoa sadaka kadri unavyotoa Mwenyezi Mungu anakupa. Kama hajakupa hapa, lakini ufahamu akhera hakipotei kitu.
Akipotei kitu.
Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin.
Na
Kanuni ya Qur'ani yatuambia hivyo, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wenye kutenda wema. Kwa hiyo wito wangu wa mwisho ni kwamba kwanza sadaka hizi tuzipokee bila kiburi chochote. Ni sadaka ambayo haina shida, na ukiangalia wenzetu kwa kweli alhamdulillah wamefika mbali, hawa wanafaa kuigwa. Kwa nini nasema wamefika mbali? Unakuta mwenzetu kanunua gari kule, anatoa sadaka, ima anaweza kanunua mnyama achinje kumshukuru Mungu, na haya ni mambo katika Uislamu yapo. Mwenzetu kapata mtoto anamshukuru Mwenyezi Mungu, wengine wanafanya hakika vitu kama hivi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuchukue hili kama somo kwetu na sisi tulifanyie kazi, kila mtu atoe kwa kadri ya uwezo wake. Labda ndugu yangu Sheikh Muhammad, naweza siku nyingine ukasema bwana Sheikh Abdul, wanafunzi wako ni wangapi hapo madrasa? Nikakwambia wako 20, wako 40. Unasema inshallah na mimi bwana nakuja ninawapa pipi hapo.
na sadaka
Tayari na wewe ni sadaka uwezo wako, kuliko mtu kukaa tu na vitu kisha anakufa anaviacha hapo, inakuwa hakuna.
anaviacha.
Na Mtume ameeleza kuna sadaka tunjari, watu hata maeneo wanayo, watu wanashindwa kutoa hata maeneo, wanakufa wanaacha mashamba, hajatoa sadaka, watu huko wanagombana huko.
Naam. Wanagombania
Lakini laiti angetoa wakfu, angeacha wasia, ni vitu vitamsaidia akhera.
vitu ambavyo vingeweza kumsaidia akhera.
Akhera. Naam.
Tulikuwa na muda mchache huo kuzungumzia mambo haya ambayo umeyapata kuyasikia hivi sasa. Tuna waliotufanya leo tuzungumze ni pamoja na wale ambao hivi sasa wameamua kutoa hicho walichoweza kukitoa. Bila shaka si wanguu wala warangi, ni watu wa kabila au ni Waarabu wale.
Naam, tamam.
Hebu waambie Kiarabu kwamba wewe kwa niaba ya Tanzania tumepokea sadaka zao, lakini pia tunashukuru. Hebu zungumza Kiarabu, yawezekana ikawa aula. Karibu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ana atakalam an niyabati ahli Kiteto ajma'in wa aqulu lakum ayuha almutasaddiqun walmutatawwi'un walmutabarri'un, nahnu nafrahu bisadaqatikum. Alhamdulillah, fi Tanzania wa fi ba'd almuhafadhat antum qad wazza'tum hadhihi as-sadaqat wa indana tarab wal farah. Limadha? لأننا من قبل لم نأكل لحم كما نأكل الآن. مثلا بنفس قرية كيتيتو وكبايا هنا كل يوم الناس يأكلون اللحوم والأرز كذلك. ما أقول لكم استمروا بهذا، ولكن اذكروا أن في تنزانيا كثير مما نحتاج، خصوصا من مسألة الماء. نحتاج أن تحفروا الآبار هنا وأن تبنوا المساجد والمدارس، لا صدقة اللحم فقط، بل نحن نحتاج صدقة يعني البئر وبناء المسجد والمدرسة كذلك. وخصوصا على هذه المؤسسة، مؤسسة ريان التي في مصر، شكرا جزيلا لكم وأثابكم الله وأطال بقاءكم، لأننا عندنا واحد الذي خرج منكم المسمى بعماد. هذا عماد خرج من هذه المؤسسة، مؤسسة ريان، وهذه المؤسسة في مصر. والله نشكر الله عز وجل، ومما نسأل الله عز وجل أن يجعل لهم العافية والصحة، وأن يجعل لهم قلوبا مطمئنة، قلوب تتوجه إلى الله عز وجل.
Naam.
شكرا لكم.
Anachozungumza alichomalizia nacho hivi sasa Sheikh ni shukran kwa taifa hilo la watu wa Misri. Kubwa zaidi ni hicho ambacho amekifanya. Sina haja ya kurudia, lakini ni kusii msikilizaji na mtazamaji wa Mudisha TV, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kila mara tumekuwa tukikuletea habari mbalimbali na tofauti ambazo zinaweza kukufanya wewe uweze kuburudika, kuelimika na hata kuhabarika kwa namna moja ama nyingine. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Kwa heri kwa hivi sasa. Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.